Saba tangu maonyesho ya kwanza yalivyoanza 2017, tuliwadhamini timu ya Mbao FC kutoka Mwanza, tuliendelea kuwa nao kwa zaidi ya miaka 2. Pamoja na hiyo, 2022 msimu uliopita tulikuwa na tumeshikana pamoja na Geita Gold FC. Baadhi ya Mheshimiwa Bugomola namwona anakuja, mwenyekiti wa Geita Gold FC, wapo hao hapa na leo tunashukuru sana kwa kutupa heshima. 2023 leo hii Mheshimiwa Waziri, tupo hapa Geita kwa ajili ya shughuli ya ufunguzi wa ofisi yetu katika mkoa wa Geita. Hatukuweza kwenda sehemu yoyote, bali tulichelewa, lakini leo hii tumefika nyumbani. GF Trucks and Equipment tunapenda kuwakaribisha wadau wote. Kwa sasa huduma zetu zitapatikana hapa hapa, kuanzia mauzo ya magari, vipuri, ushauri wa malori, mashine, badala ya kuja Dar es Salaam. Bei ni ule ule, mitambo ni ule ule, quality ni ile ile. Tunakwenda sambamba na kauli mbiu yetu mwaka 2023 inayosema tutakufikia mpaka kwenye saiti yako. Leo hii pamoja na kufungua ofisi, tunawakutanisha wateja wetu wa kanda ya Ziwa ambao ni wakandarasi, wasafirishaji na wachimbaji wa madini kwa kiasi kubwa. Tunayo heshima kuwa shukuru kwa kuendelea kuwa nasi, kutushika mkono, na leo hii mbele ya Mheshimiwa Waziri nichukue fursa kwa niaba ya kampuni ya GF Trucks and Equipment kuwashukuru sana sana sana. Mheshimiwa Mavunde, Waziri wa Madini, ukuaji wa sekta ya madini ni direct impact kwenye ukuaji wa sekta ya wauzaji na wasambazaji wa malori. Kama sisi tunaongelea sekta ya automotive. Gari hizi zilizokopo hapo mbele yako ni matunda mazuri ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuweza kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji, na sasa hivi tunajivunia kuwa kiwanda chetu kilichopo Kibaha mkoa wa Pwani, ambaye ni kiwanda pekee hapa nchini kuunganisha magari na ndio kimeunganisha magari hayo unazoziona. Mheshimiwa Waziri, chini yako una kazi kubwa katika sekta au katika eneo ya local content, kwa kuwa viwanda vingi vinategemea wawekezaji wakubwa waliokuwa wanakuja kusaini mkataba na serikali, basi wawe na masharti kuwa wanatumia bidhaa zilizojengwa hapa hapa nchini, kwa kuwa inaendeleza industries za Kitanzania. Mheshimiwa Waziri, mwaka huu kiwanda chetu kitaunganisha magari zaidi ya 1500. Mwaka huu tulianza kufanya upanuzi wa kiwanda chetu kwa lengo la kuanza kuunganisha magari madogo kama hayo uliokopo unayatembelea wewe Mheshimiwa Waziri. Ukipata muda tunakaribisha.